Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabiyil ummihi wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ama baada, wapenzi wafuatiliaji, watazamaji wa Nadua Online TV, sifa zilizokuwa bora njema zenye kustahiki zilizotakaswa zisizokuwa na vipungufu kwa aina yoyote zimiliki zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyevimiliki vilivyokopo ndani ya dunia, nje ya dunia, kati ya dunia na uko akhera, mpaka katika arshi yake Subhanahu wa Ta'ala, kwa amri yake alipotaka kuwa yeye, basi kimekuwa pasina shaka yeyote. Biiznillah Ta'ala, nitakufungulieni maelezo ama siri ama sifa jinsi gani wewe kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utakwenda kuitumia Suratul Balad hii ambao la uqsimu bihadhal balad wa anta hillum bihadhal balad wa walidin wa ma walad lakad khalaqnal insana fi kabad, mpaka mwisho wa hii sura. Sura yenye siri nyingi kabisa, lakini leo biiznillah taala mimi nitakufundisha kwa jinsi gani unaweza ukaitumia hii sura, ukaitumia kama ukfu ama chombo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu uvute wateja kwenye biashara yako, iwe gari, iwe hoteli, iwe kilinge, iwe duka, iwe sehemu yoyote ile ambayo unafanya kazi yako wewe ya kufanya biashara, iwe mgawa, una duka la dawa, una vitu vingine. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hii itakwenda kukusaidia. Karibuni sana kwa wale wageni wa Nadua Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Hongereni sana kwa wale wataalamu ambao wanafuatilia masomo mbalimbali, lakini na pongezi sana sana kwa wale ambao walikuwa bado wako chini kabisa kuhusiana na elimu ya tiba, lakini kupitia Nadua TV na juhudi zao wenyewe kuandika masomo tofauti tofauti, leo wameweza kuwa wataalamu wazuri kabisa. Siwezi kusema kwa ujanja wangu na wala usiweze kusema kwa ujanja wako, ila kwa mapenzi yake Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakuna linalowezekana kuwa isipokuwa kwa amri yake amelitaka liwe. Vile vile niwaombe kwa wale ambao wanapenda kuzungumza maneno mabaya, kwa sababu ziko dhambi ndugu yangu ukiifanya ni dhambi kubwa zaidi. Mfano dhambi ya husda, dhambi ya kula kula mambo ya zambi zambi, mfano ukuta kuna watu wanadhulumu watu na vitu vingine. Lakini dhambi ya uchawi na vitu vingine, kwamba mtu anakukuroga na kufanyia mabaraha na kufanyia matatizo. Kwa hiyo kupitia haya masomo tunayojifundisha ndugu yangu, tujitahidi sana sana kuyafuatilia, kuyatunza, kuyalinda na kuyahifadhi, kwani sio wote ambao wanaweza kuiona Nadua Online TV. Lakini utapoandika somo liandike kwa vizuri kabisa. Dawa ya kutoa nuksi iandike, dawa hii, dawa hii utaitumiaje? Kwa sababu wewe ni mwanadamu, inaweza kafika siku ukaacha daftari lako na wewe ukafariki. Kwa hiyo kile kitendo cha kuandika vizuri, basi itakwenda kutusaidia sisi wengine ambao hatujaweza kumfahamu Maalim Libuka, lakini na sisi tutapata faida kupitia kwako wewe. Inshallah, kama bado hujasubscribe basi subscribe hapo Nadua Online TV. Hujawahi kushare Nadua Online TV basi share, huja comment hapo chini kama unanielewa vizuri, unanipata kupitia wapi ulipo, basi biiznillah taala comment hapo, twende pamoja. Usisahau kwamba anapatikana kwa 0655955594. Sura yenyewe ni sura ambayo watu wengi sana tunaifahamu, ni surati kama nilivyosema, ni surati Baladi, la uqsimu bihadha albalad wa anta hilum bihadha albalad wa walidi wa mawalad, mpaka mwisho katika hii sura. Kuna watu wanaweza kukaa wakajiuliza, hivi mimi kweli naweza nikajifanyia mimi mwenyewe na nikapata mafanikio? Kuna watu wengi sana wanajiuliza hivi, kwa mfano labda nimeshaelekezwa labda hii ni dawa ya kutoa nuksi, hivi kweli mimi nikijifanyia mimi mwenyewe naweza nikapata mafanikio? Kwa Amini ndugu yangu, mafanikio utayapata, kwa sababu hata huyo anayefundisha hapa ni Maalim Mlibuka. Sawa, unaweza ukafundishwa na babu yako au unaweza ukajisomea nakala mbalimbali kwa mitandao, kwa vitabu. Lakini yote sisi tunaomba Mungu na hivi vitu ambavyo vinamhitaji mtu ambaye akataji kuamini. Kwa hiyo ukiambiwa tu hapa iandike ukiwa na udhu, basi jitahidi tu upate udhu. Sasa kuna mtu anasema bana, mimi ni Mkristo, sijui kusoma Qur'ani na vitu vingine, unakuta changamoto kama hiyo, na mimi nahitaji kufanya kitu fulani, basi tafuta maostazi, tafuta mashehe, waulize, jamani, mimi nahitajika. Unaweza usitumie njia hiyo, unawezekana ukamwambia bwana shehe, bwana mimi na biashara yangu naomba nipate dawa ya kukinga wachawi wasiibe au wezi wasinifanyie ubaya na vitu vingine. Kwa hiyo hayo mambo ni yapo ndugu zangu, mambo yapo kabisa bila shaka yoyote. Kwa hiyo nini ambacho kusudia, unaweza ukamtafuta mwenye mwalimu akakuelekeza labda utaratibu mwingine na njia zingine. Lakini nawasihi sana tujitahidi kufuatilia masomo yote na tusisome tu somo mbio mbio tukakimbia. Soma mara mbili mara tatu, lisikilize. Fanya mazoezi. Mfundisho leo somo labda maajabu ya mti fulani, fanya mazoezi. Ndio maana mimi kwa wale kunipigia, ukinipigia simu na kujibu hapo hapo, tulifanya kwanza mazoezi ya vitu vyenyewe kwamba ina miujiza ya surati Yasini, miujiza ya surati Al-Fatiha, miujiza ya surati Nas. Unafanya kwanza mazoezi. Surati Nas inatumika kwa mtu kufanya kuwa maarufu, surati Nas inatumika kwenye wezi, surati Nas inatumika hivi. Au ule maajabu ya mchekea, mchekea unatumika kwa upendo na watu, limbwata unatumika kama kinga, kui kuondoa nuksi, masuala mengine. Kwa hiyo unajifunza ile njia. Kwa hiyo ni bora mtu sijui ukasahau kufanya inatumikaje, lakini baadhi ya ile miujiza uliyokuambiwa wewe umeshaiweka kichwani. Tusiogope wala tusiwe na wasiwasi. Ukishapata kitu kilichokuwa sahihi, basi unaweza ukajifanyia hata wewe mwenyewe na ukapata matokeo, na lengo ndio hilo, kwamba nikufundishe na wewe ukawasaidia wenzako ama ujisaidie, masuala mengine yaendelee. Ila unaponitafuta mimi kama mimi, unamtafuta shekhe mwingine kama shekhe mwingine, lazima ufuate utaratibu. Kuna mtu mwingine anakupigia simu, bwana mimi nipo Dar es Salaam, lakini tumesikia unafundisha masomo bure na mimi na shida yangu, je nifanyie bure? Sawa, naweza nikaja kukufanyia bure. Je, nitakuja na nauli ya bure na wanangu, familia yangu, maisha yangu mengine unasimamisha, je ataenda bure kama wewe ulivyotaka bure? Kwa hiyo tujitahidi sana ndugu yangu, tujitahidi sana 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 kutoa sadaka zetu, kujiweka karibu, kuuliza maswali, kucomment, lakini kujiunga na magrupu yangu ya WhatsApp. Tuma neno niunge, utakwenda namba 0655955594. Inshallah. Tuje sasa katika somo letu ambao tulioliandaa. Utaandika surati sura hii kwa dhafarani nzuri, kisha iweke itundike tu kwenye mlango baada ya kuifusha kwa udi mzuri wa kunukia na ubani. Fushe udi mzuri wa kunukia na ubani. Tafuta tu udi mwenye mzuri wa kuna ubani. Tafuta siku nzuri kama siku ya Ijumaa, muda mzuri wa dhuhurati, au upate muda wa kheri kheri wa kuziwa haja, basi biiznillah iandike kisha itundike katika mlango wako baada ya kuifukiza udi na ubani. Sawa sawa, unaweza kutumia udi kandari, ubani, udi sandalwood au udi rozi, hata meto mirani unaweza kutumia ushiva, unaweza kutumia udi mwingine ambao ni harufu nzuri, vyovyote vile, kisha weka katika hiyo maeneo yako. Haihitaji kusomewa wala nini. Ila ukiweza kusomea unaweza kusomea Yasini moja, au unaweza kusomea surati ya Barahati hata 7. Haihitaji kabisa kusomewa, ila ukiisomea kwa sababu wewe mwenyewe tu kuitia nguvu, haina shida. Unaweza kusomea hata ya sura ya Kusiu mara 7 au Barahati 7 au ukasomea Yasini moja. Ni wewe mwenyewe tu unavyoona, au ukimaliza basi ikunje vizuri, ifungie kwenye mlango wako. Amini usiamini, watu wote katika huo mji wako wanaweza wakakusanyika katika biashara yako. Hii ni Suratul Balad, iliapwa hii sawa sawa katika mji ambao walizaliwa Mtume. Kwa hiyo ni sura kubwa mno ambao mji leo mataifa yote yanakusanyika yanaenda pale. Vuta picha kwenye akili yako unapata nini? Kwa sababu utaalamu unafika wakati unaenda unakomaa. Kwa nini sura fulani waambiwe nafanya hichi, nafanya hichi, nafanya hivi? Na shekhe anakufundisha kitu anakuambia dua hii kwa jambo lolote, eti wewe unasema mimi na matatizo ya familia. Sasa katika tatizo la familia sio lolote. Kwa hiyo kuna maswali ambayo watu wengi sana wanapenda kujiuliza. Ukishaambiwa fanya kwa jambo lolote. Mimi shida yangu nataka nimhamishe adui yangu. Hiyo nayo lolote. Kwa mtu anataka kumwambia sura hii utaitumia kwenye kuhamisha mtu. Hamna, sio kila kitu nafundishwa, vitu vingine inabidi ujiongeze. Ndio maana ikaitwa hii ni elimu ya tiba. Sawa sawa, hii ni elimu ya miujiza, elimu ya sayansi, elimu ya kuweka akili chini, elimu zingine ya kuelewa na kuhifadhi. Sawa sawa, Qur'an unatakiwa uelewe, uhifadhi, uifanyie kazi. Lakini hii elimu ya tiba inatakiwa uchunguzi zaidi.
Kwa hiyo mambo yanakwenda kistahili kama hivyo. Mimi niwatakieni wote kheri, salama, amani, uzima kwa masiku haya tunaendelea. Tumalize mwaka vizuri biiznillah taala. Lakini tusikose kununua vitabu ndugu zangu, tusikose kununua vitabu, kwani elimu zote zinapatikana katika vitabu. Usikose kununua vitabu vyangu insha Allahu taala, upate elimu zaidi na zaidi, utaweza kujifungua. Una vitabu unaweza ukatumia kwa ajili ya kujitibu. Kuna vitabu kwa sababu ya mambo ya masuala ya mivuto, talasimu mbalimbali, sawa sawa, mambo ya madini. So yani unakuta vitabu vina mambo mengi ndani yake. Unaweza kupata Safina Nzito au Ngome ya Tiba au Jiko Roganga na vitabu vingine vingine, Miujiza Barahatia na masuala mengine. Lakini ndugu zangu wengi sana wananipigia simu, bwana, nina shida ya kitabu cha Shikeli. Nimefundisha elimu ya Shikeli, ila sijawaambieni kitabu cha Shikeli tayari. Nimefundisha tu elimu ya Shikeli, ila sijasema kitabu cha Shikeli tayari. Ila ni wasii sana tusikose kujiunga katika group langu. Ila kwa wale ambao wenye bawasiri, vidonda vya tumbo, pressure, tumbo, matatizo la uzazi, una bleed ovyo ovyo, upati hedhi zako, una matatizo ya vidonda, una matatizo ya moyo, ini, sukari, suluhisho sahihi kabisa, ushauri, virutubisho, matatizo yote ambayo ya biological effect ni mama au dada yetu Bi Zainabu 0713 81 85 86. Maswala umerogwa na vifungo na matatizo na kesi mabaraa shida, una maduara mambo hayaendi, unahitaji kinga, unahitaji mvuto, unahitaji kufunguliwa madua mengine mbalimbali, basi tafute mimi mwenyewe Mwalimu Libuka 0655955594. Kuna masuala mbalimbali tutakuja kufundishana elimu ya kuhusiana na pete. Watu wengi sana hawajui kuhusiana na pete. Wengi sana wanaumizwa kupitia hii kitu kinachoitwa pete. Hawaelewi pete ni nini. Ila nawasihi sana, hata pete inauzwa milioni 100, usiivae katika mkono wako bila kuambiwa pete hii ina nyota yako ama imefanyiwa kisomo maalumu kwa ajili ya kuombewa wewe kwenye jina lako. Kuna watu sasa hivi wanaenda wananunua Kariakoo pete labda 20,000 au 5,000, wengine hata 2,000. Unakuja umefanya fanya hivyo, oh, mara tayari pete ya nyota yako, pete ya miujiza, sijui pete ya majini. Acha utapeli, Mungu ataenda kukunyonga. Sawa sawa, Mwenyezi Mungu atakwenda kukuadhibu. Pete zote, pete zipo, pete za miujiza zipo, pete za majini zipo, pete za kufanya mambo mengine mbalimbali, lakini pete yote wewe unaitwa Abdalla bin Hussein, mamako tatu. Sawa, lazima iangaliwe wewe unavaa kito cha aina gani. Unawezekana wewe ukavaa hata road light ukaacha ruby. Unaweza ukavaa labda volcanic glass ukaacha green garnet. Sio lazima eti uambiwe dini ile za milioni 3 2 eti wewe ndio uvae, no. Miuji majini yako akitaka uvae quartz utavaa quartz, akitaka uvae glass utavaa glass. Kwa hiyo lazima ufuatilie nyota yako wewe ni nini, ujichunguze. Unaweza ukajikuta umevaa kitu kikubwa afu kikakutia nuksi, kikakufunga. Kutokana kila mmoja kwenye mwili wake ana miujiza. Kila mmoja ana nguvu yake ya asili. Tunasema ana viumbe, lazima upewe viumbe. Ndio maana hata katika hadithi ya Mtume waambiwa kila mwanadamu ana jini. Yule ni kiumbe maalumu ambayo ndani ya hiyo pete utayovaa ndipo atakwenda kuishi. Kwa hiyo yeye anavaa, yeye ni blue color. Sawa, wewe umeenda kuvaa red color. You must to make it confused. So make sure careful for your life. Don't jokes. Hakikisha unafanya kitu ambacho kwa ajili ya maisha yako kweli kweli. Kwa hiyo kuna mtu anatengeneza anambia bwana hii si pete, si na vitu vingine. Fuata ushauri. Sikiliza unavyoelekezwa. Ukiona pete ipo dukani, hata nzuri vipi, dhahabu ni nini, acha. Ingawa wanawake wengi sana wana majini ambao ndio maana kuna wana majini fulani ambao wanaitwa yuri ni sahi dhahabi. Wanawake wengi sana dhahabu inawakubali, hata wakivaa haina shida. Lakini bado itakiwa ifanyiwe visomo, isomewe. Mfano utakiwa ununue dhahabu isomewe alnani sote kadiri mara 120, kisha inuiziwe kwamba aksamu alaika ya maruku wa hadhi surati mubaraka sharifu fulani bini fulani, kwa ajili ya hichi na hichi. Kwa hiyo utampa hata nani. Au wengine utakuta wanaandika herufi kafu ile mara moja, kisha wanailoweka, wanafanyia vialiko vyao, kisha wanarudisha kwa mtu. Kwa hiyo tujitahidi sana sana ndugu zangu, tupate pete kweli, tuvae sahihi, sawa, inaruhusiwa, lakini tuvae pete kwa ajili ya manufaa, tusivae kwa kupendeza. Mwisho wa siku mambo yetu yanaharibika. Mtu na mapete kama mganga na mapete 15, sasa huo si upumbavu? Yote ya nini kama sio uhuni? Kwa hiyo tuhakikishe tunavaa vitu kwa msingi.
Lakini zipo pete ambazo zinalipea karibu kila mtu. Tutakuja kujifundisha elimu ya pete inshallah taala, lakini tutakuja kujifundisha masomo mbalimbali. Elimu zangu zote nilifundisha, labda hii itakuwa na namba 2 na namba 3, lazima tutaendelea tu, ila majukumu na masuala mbalimbali ndio tunafanya mpaka tunasoma elimu kidogo kidogo. Asalamu alaykum.